Tofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Mtazamaji wa MCL Digital, hili ni eneo la bandari ya Dar es Salaam, eneo ambalo mizigo inashushwa na kupakiwa hapa. Leo katika siku ya Septemba 5 imeonekana kuna hali ya utofauti kidogo. Kuna foleni kubwa ya magari yanayoingia, kupakia na kushusha mizigo. Madereva wanazungumza nini kuhusu foleni hii?
Kwa jina naitwa Nahadi Mustafa Kimela, dereva wa lori kama unavyoniona hapa. Hapa tuna siku ya tatu tupo kwenye foleni na hatujui shida ni nini upande wa bandarini, kwa sababu kama line hii hapa unayoiona tunaenda wote, haijulikani waenda kupakia wako wapi, wanaoenda kushusha wako wapi. Mimi kama mimi naenda namba 4 kushusha, lakini hapa hapa kuna foleni ya kwenda TPA namba 3, kuna foleni ya kwenda namba 5 kupakia. Kwa sasa hatujui shida ni nini, either system huko bandarini au network, hakuna anayejua.
Na hii huwa inatokea mara kwa mara au ndani ya muda mfupi?
Kwa sasa hivi mimi naona mara kwa mara, kwa sababu hii ni mfululizo toka imeanza hii hapa, kwa hatujui shida ni nini. Hii kama ina kama wiki hivi.
Hemedi Mohamed Juma. Yaani nipo kwenye foleni tokea saa jana saa 3 asubuhi. Nimeunga foleni kuanzia jana, nimeshinda na nimelala na nashinda tena yani. Na hata leo inasemekana haina uhakika kwamba naweza nikatoka leo yani.
Hii huwa inatokea au hii imekuwaje sasa hivi?
Huwa inatokea mara kwa mara, yani huwa inajitokeza mara kwa mara. Sielewi tatizo kwamba ni TICS utendaji wa kazi au namna gani, hata nashindwa kuelewa yani.
Kwa tatizo liko upande wa TICS.
Inawezekana kwa sababu nashindwa kuelewa kwamba kwa sababu kuna magari yanatokea upande ule kule, magari yanatoka upande ule. Sema kuunga foleni moja, watu wengine wanapita, wengine wanapita huko. Sasa nashindwa kuelewa kama labda kuna wenzetu, kuna kitu labda kinafanyika au tunashindwa kuelewa yani.
Naitwa Stamili Pembe. Tumepakia jana sasa ni saa 3 asubuhi ndio tunaenda bandarini. Sasa kutokana na foleni kubwa, watu njia nyingine wanapita njia ya Vincheni kupitia pale UDA. Kwa sisi watu tutokea kule Uhasibu, tunakaa hatuendi kokote pale. Kwa mpaka watu wa kule Vincheni waingie ndani, tuna sisi foleni ndio itembee.
Katika tangu jana saa 3 asubuhi mpaka sasa hivi maisha yanakuwaje hapa?
Magumu sana maisha, magumu sana.
Ni wakati sasa wa mamlaka husika kuchukua hatua kuhakikisha changamoto kama hizi zinapatiwa ufumbuzi ili kuelekea katika ile kasi ya kuwa nchi ya viwanda. Elizabeth Edward, MCL Digital, Dar es Salaam.
Subscribe MCL Digital.